Yes, bwana, hii hapa ni Straight Way kutokea kabisa hapa Dar es Salaam Tanzania, kutoka Tandale kwa Tumbo, na unaisikiliza na kuitazama muda huu hapa D&A Television. Mimi hapa naitwa Morgan Kalisa Master, The King Master Buffalo. Leo niko hapa Tandale kwa Tumbo kwa sababu moja tu, ni kwa sababu tumekuja kumtembelea mama yetu ambaye aliweza kupewa zawadi na Diamond Platnumz. Ni kama Valentine wake ambaye Diamond aliamua kuazimisha kwa kutoa zawadi kwa baadhi ya watu. Mmoja wapo ni mama yetu ambaye tuko naye hapa. Unaweza kumuona, lakini pia tunataka tupige naye story, tumazungumzo mbalimbali tuweze kujua ni vitu gani hasa ambavyo alikuwa anapitia, msaada ambao Diamond amempa umemsaidia kwa kiasi gani, yeye ni nani haswa, mpaka leo hii hapa tumeweza kufanya jitihada kubwa na kumfikia hapa. Mama, habari yako?
Nzuri tu za kwako.
Uko hapa kwa muda gani? Nataka kujua kwanza kabla ya jambo lolote lile, alafu pia utaniambia na majina yako.
Hapa niko karibu miaka 5
Miaka 5 unafanya biashara hapa?
Tandale. Hapa Tandale niko karibu miaka 5, kwa biashara niko kama miaka 3.
Haya, kwa majina yako tafadhali.
Na jina langu mimi naitwa Terezia Sambusa Maningu.
Na ndani ya miaka 5 ambayo umekuwa hapa Tandale kwa Tumbo, ulikuwa unafanya biashara nyingine tofauti na hii ama ulianza na hii ambayo leo tunaiona hapa?
Huwa nafanya biashara tofauti tofauti. Wakati wa machungwa nauza machungwa, wakati wa maembe nauza maembe, wakati wa karanga nauza karanga. Huwa nabadilisha badilisha.
Ulijisikiaje sasa baada umekaa zako kwenye biashara, umeghafla tu unamwona msanii mkubwa kama Diamond Platnumz? Kwanza uliweza kumjua wakati amekuja? Mimi nakumbuka kwenye video nimeona alikuwa amevaa hoods, ile nguo ambayo inafunika kichwa. Wewe ulimfahamu kwa haraka kiasi hicho au unamfahamu labda Diamond Platnumz?
Kumfahamu namfahamu kwa kuwa namuonaga kwenye stendi akiwa anacheza, lakini alipokuja nilimfahamu kwa tabasamu lake. Nilimfahamu kwa tabasamu lake, lakini hakunyamaza kimya, alifika akajitambulisha mwenyewe,
Akakwambiaje?
kaniambia mimi fulani, nilikulitaja jina
Alivyojitambulisha nini hasa kilikuja kwenye kichwa chako ghafla, yani ambacho ulikukawaza?
changu, nilimwambia kwamba asante, karibu. Akasema mama, nimekuletea zawadi kidogo. Basi akanikabidhi hiyo zawadi, akasema mama, funua. Nikajaribu pale pale, nikajaribu kufunua nikashindwa, akanisaidia yeye kufungua.
Pale pale ukafunua. Nini ambacho kilikuwa ndani yake?
Ndani yake kulikuwa na noti. Kulikuwa na noti humo ndani yake. Na hapo akaniambia funika, nikafunika. Na basi akaaga akaondoka, nikamwambia asante baba, na Mungu akuzidishie pale ulipopatoa, akuongezee tena na akupe maisha marefu. Nilimwambia hivyo. Kama mliona kwenye simu nanyosha mkono, nadhani nilikuwa nasema maneno hayo.
Ndani ya miaka hii 5 wakati uko hapa kama mfanyabiashara, uliwahi kupewa zawadi tofauti na Diamond? Labda kuna mtu mwingine yoyote akaamua kukusaidia kulingana?
Haijawahi kutokea hata siku moja. Haijawahi kutokea, ndio mwaka huu mwa 2026 tangu niko hapa.
Una watoto?
Haijawahi. Watoto wangu walifariki, hamna hata, sina hata mtoto.
Watoto walifariki.
Walifariki.
Pole sana, lakini pia tunapenda kujua undani wa maisha yako kidogo, binafsi yako, unaishi na nani? Wapi unapokaa labda, tunataka kujua hilo. Na watoto walifariki, sababu zipi ambazo zilipekea watoto kufariki? Watoto na kama walifariki na walikuwa ni wangapi?
Walikuwa wawili.
Ni
Walikuwa wawili, wa kike na wa kiume. Walipata ugonjwa wa kitoto huu wa surua. Ndio kilichowasababisha wanangu wakaenda mbele za haki.
Wote wawili, wa kike na wa kiume?
Wote wawili, Wa kiume na wa kike.
Walifariki wakiwa kwenye umri gani?
Wakiwa mmoja akiwa na miaka 3, mwingine akiwa na miaka 5.
Pole sana.
Asante.
Kwa sasa hivi unaishi na nani?
Naishi peke yangu.
Na labda baba yao?
Baba yao naye ameshafariki. Ni siku nyingi. Ni siku nyingi.
Miaka ya mwaka gani?
Ilikuwa kama 78.
Mwaka 78. 1978. Ndo baba yao alifariki.
Ma watoto.
Watoto.
Tumekuja kukaa tukaja tukatengana. Ni mimi nikaja huku 1987 nikaja Dar es Salaam. Tukaa kwa tumetengana naye huyo baba watoto wangu.
Okay.
Basi nimekuja kurudi nyumbani, mimi ni mwenyeji wa Mwanza.
Nimerudi nyumbani nikamkuta na yeye ameshafariki.
Wewe ni Msukuma sasa.
Mimi ni Msukuma.
Okay. Kwa ulivyokuta amefariki ikawaje?
Basi nikaenda kwa ndugu zangu, nimekaa kwa ndugu zangu, nikarudi tena huku. Na nikaenda Mwanza kwenda kumuuguza dada yangu, dada yangu akafariki, nikarudi tena huku.
Pole sana, na nirudie tena kwa mara nyingine niseme pole sana.
Asante.
Baada ya Diamond kukupa zawadi ya fedha kama ulivyosema, ni vitu gani ambavyo uliweza kutumia ile fedha? Matatizo gani ambayo uliona kabisa haya napaswa kuyatatua na ukayatatua na ile fedha imekusaidia?
Pesa hiyo iliyokuja ilikuja kwa muda sahihi, maana nilikuwa nadaiwa kodi ya nyumba, japokuwa naumwa na goti ile hapa na miezi mitatu ilinisumbua, lakini nilisema kwamba pango la watu ndio muhimu. Niliweza kumpelekea baba mwenye nyumba hela yake.
Baba mwenye nyumba alikuwa anakudai kama shilingi ngapi hivi?
Mimi huwa nalipaga miezi 4. Wewe ukimpata miezi 6 yeye huwa anapokea, lakini kwa uwezo wangu nilionao mimi wa kudunduliza hapa huwa nalipaga miezi 4.
Hongera sana kwa kupata hiyo zawadi, maana unajua mwenyewe hukutarajia.
Tena nilishukuru sana. Tena nilishukuru sana. Tena nashukuru mpaka sasa hivi nashukuru. Na sasa hivi kanipaisha kila sehemu wananiona. Na kila mtu anakuja kupita hapa kuniangalia mimi. Si ndio huyu mama? Wakifika tu hapa wanasema si ndio huyu mama? Ndio muona kwenye simu. Ndio huyu huyu. Si ndio huyu mama? Yaani sasa hivi ni gumzo ya huyu mama. Popote tunakopita tunaitwa we Msukuma. Msanii alikupa nini? Kakupa milioni 5, kakupa 500,000, wanaongea wao lakini hayo yote. Hao yote wanaongea wao. Wewe kapewa milioni 4, bado tu uko hapo unauza maembe. Na wauliza kwamba je, mngekuwa nyinyi mmepewa milioni 4 mngekuwaje? Kwanza niwaulize. Na wauliza hivyo. Wanashindwa kunipa jibu.
Walikuwa wanatarajia labda uache biashara,
Sijui nifanye nini sasa. Niache biashara nifanye nini sasa?
na kiasi ambacho wewe ulihesabu ni milioni 4 kweli?
Hapana, haikufika huko. Ilikuwa 100,000.
Sahihi.
Sahihi kabisa. Hata anaongea kama ananisikia na yeye anasema huyu mama anaongea sahihi kabisa.
Sawa.
Wengine wanajaza wenyewe tu. Lakini siwezi kuambia ndio nasema kwako.
Lakini imekusogeza na imekufanyia jambo kubwa.
Imenisaidia sana. Imenisaidia sana.
Sasa isitoshe, kwa sasa hivi kumekuwa kuna hizi taarifa za wasanii, kuna baadhi yao wanatajwa kwamba ni watu ambao wana feki kufanya msaada. Unakuta labda anamtengeneza mtu, anampa msaada, alafu baadaye zile hela zinakuja zinarudi kwao. Kwako binafsi ilikuwaje? Maana kuna watu wanaamini mpaka leo ukipewa msaada na wasanii au na watu maarufu, watu ambao wanatengeneza maudhui ya mtandaoni, inakuwaga ni uongo, sio kweli. Zile hela baadaye huwa zinarudi. Kwako binafsi labda ilikuwa kwa namna gani? Umepewa kweli msaada au labda ukaja ukadaiwa hizo hela au vipi?
Sijamuona mtu wa kupiga hodi au kuja hapa kusema ule msaada uliopewa tunaomba. Sijaona mpaka sasa hivi.
Kwa ni msaada wa kweli?
Ni msaada ni wa kweli kabisa. Ni wa kweli kabisa. Maana na mimi sikutegemea kwamba siku hiyo atasimamisha hapa gari lake aje anisaidie mimi. Yaani kama ni ndoto. Yaani kama ni miujiza. Nakwambia baba, ni miujiza ambayo yalitokea Jumamosi, ni miujiza. Tarehe 14 sintaisahau. Naelewa hapo? Sintaisahau tarehe 14 sintaisahau. Gumzo watu, gumzo. Sasa hivi gumzo.
Ni jambo gani ambalo sasa hivi pia linakusumbua kwenye maisha yako ambao unaweza kusema sasa hili naweza nikaliweka wazi kwenye media, kwa waandishi wa habari kama hivi, labda ili Watanzania kama kuna mtu anaona anaweza kukusaidia na kukuvusha kwenye ile eneo, kwa sababu unasema hata hela ya kodi pia ilikuwa inakusumbua ukaja ukapata.
Mpaka sasa hivi inanisumbua, japokuwa nimelipa miezi 4, lakini bado tu inanisumbua. Nitaendelea kudunduliza hapa, ndio usumbufu wangu. Maisha yangu bado yako mikononi mwenu. Maisha yangu bado yako mikononi mwenu. Na siku zinaenda. Sintabaki hivi na kuwa mimi.
Ndugu zako wengi wako wapi?
Ndugu zangu,
Umesema mjini hauishi na mtu yoyote hapa, unaishi mwenyewe,
hamna hata ndugu yangu hapa.
hata mmoja, na nyumbani ni Mwanza.
Hata mmoja. Na nyumbani ni Mwanza. Na ndugu zangu huko Mwanza wengi wamefariki fariki, waliobaki wamebaki watoto wa kaka zangu ambao na kaka zangu wameshafariki.
Wamebaki watoto wa dada yangu, na dada yangu ameshafariki mwaka juzi. Ehe. Kwa hiyo waliobaki huko ni hao na watoto wa mjomba na watoto wa shangazi, lakini tuliobaki ni watoto. Lakini kusema kwamba kuna mzazi hayupo.
Ulikuwa na mpango labda siku moja unasema nitafanya biashara Dar es Salaam lakini nitarudi nyumbani kwa ajili ya kuendeleza vitu vingine, au bado unataka kufanya kazi huko Dar es Salaam?
Mimi ni popote ambapo kama maisha yakisema kwamba nimepata msingi au mtaji, eneo la kukaa, la kufanya nini, unaweza ukaishi popote.
Unatamani leo Diamond Platnumz kama anakusikia akupe msaada labda wa mtaji sasa kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho umekianzisha hapa. Unatamani wewe?
Natamani ndio.
Mwambie sasa Diamond Platnumz anakusikia sasa hivi. Mwambie kwamba bana, mimi msaada ulionipa na ushukuru, lakini nilikuwa natamani zaidi ningepata hiki na hiki kwa sababu maisha yangu ni haya, nami umesikia story yako kidogo ni ya kusikitisha kidogo, sababu huna watoto, huna mume, huko mwenyewe. Ongea naye sasa. Diamond Platnumz alikuja hapa akakupa zawadi na mkapiga story vizuri, japo kuwa na muda mzuri, lakini sasa hivi unaweza kumwambia chochote kile ambacho kipo kwenye moyo wako akusaidie. Diamond ni mtu wa watu, ni msanii mkubwa East Africa, Tanzania, Afrika na dunia nzima. Ashasaidia watu wengi sana.
Namshukuru kwa msaada wake alionipa. Namshukuru sana. Kama kuna uwezekano anipatie msaada mwingine, au kama kibanda au nyumba ya kuishi, chochote atakapojisikia kwamba huyu mama nimuinue kwa njia hii, nitamshukuru. Nitamshukuru sana. Na atakaposema kwamba huyu mama ameeleza hivi, ngoja nimfanyie hiki, nitashukuru sana. Nitashukuru sana.
Kingine zaidi ya hapo?
Siwezi nikasema mengi kwa kuwa na yeye ana mawazo yake. Na yeye ana mawazo yake. Na wahitaji wengi, sio mhitaji ni mimi tu, ana wahitaji wengi. Yeye mwenyewe atachambua kusema kwamba huyu mama nimfanyie hili, huyu mama nifanye hili.
Sahihi kabisa.
Unaona hivi.
Kingine ambacho unaweza kaongezea zaidi ukasema sasa hiki nataka kuongezea.
Nataka kuongezea na kingine, mimi na matatizo kama ya ugonjwa. Nina moyo mpana, nina pressure inanisumbua mpaka sasa hivi natembea nachechemea, mnaniona, kwa sababu ya maradhi yangu. Kama kuna uwezekano wa kupata kunywa dawa, mpaka sasa hivi nimeenda kwa Wakorea, nimefika kwa Wakorea nikaambiwa dawa zao zina bei sana. Kipimo kizima nimepima kwa shilingi 30,000, lakini matibabu yake inaanzia na 71. Yaani kama niliona dawa zimeandikwa 5, 71, 71 dawa zao. Basi nikarudi nyumbani.
Au kumaliza dozi kwa sababu ya bei.
Sasa sijamaliza dozi, nimenunua dawa moja tu ambayo nakunywa.
Na hata hii hela ambayo umepewa na Diamond kama msaada, umeona ulipe kwanza kodi.
Bora nilipe mbali ninapoweka ubavu. Bora nilipe ambapo ninapoweka ubavu kuliko kwamba nikadani, bora nilipe nimlipe mwenye nyumba. Na unajua mambo ya wenye nyumba hapa Dar es Salaam. Lipa kwanza pale unapoweka ubavu. Mambo mengine utayajua wewe.
Sawa, mimi nataka kujua aliyekuleta Tandale ni nani au ulifikaje Tandale? Kwa nini umetoka Mwanza ukaa Dar es Salaam ukafika Tandale? Nani ambaye alikwambia labda uje? Ilikuwaje ukafika Dar es Salaam?
Swali zuri sana. Swali zuri sana. Baada ya kufiwa na watoto wangu, nikaona kwamba nikawa naona kama nataka kuharibikiwa akili kwa kuona makaburi. Unaelewa hapo? Ndio kilichonitoa Mwanza, nikasema bora nisione makaburi ya watoto, niende labda akili itakaa sawa. Unaelewa hapo? Nilikuja nimefikia Mwananyamala. Nimekaa Mwananyamala mpaka mwaka 2017. Nikahama Mwananyamala, nilikuwa nafanya kazi kwa Wahindi. Nilipata kibarua kwa Wahindi. Nikahama Mwananyamala nikaenda kukaa Kinondoni. Nilipokosa kazi, nikaona kwamba sehemu nzuri ya kukaa yenye bei nafuu ni Tandale. Ndio nilipokuja kutafuta chumba tu Tandale nikapata.
Mandizi tabasamu hapo.
Wanakwambia utabasamu, umekuwa maarufu kweli, watu wanakujua wengi sana.
Nakwambia sasa hivi gumzo mpaka wenye magari hawa. Huyu kapewa milioni na msanii, huyu kapewa milioni 5 na msanii. Hawa wanaopita wenye magari wananiambia hivyo. Sasa hivi kila mmoja ananijua.
Hadi wenye magari wanasimamisha, wanasimama.
Wanasema, wananitania, wanaondoka.
Basi sawa, neno lolote uliokuwa nalo kwenye moyo wako, kama unaweza kulisema ili kwa ajili ya kumaliza haya maongezi yetu, lolote lile mamangu ambalo uko nalo, basi unaweza ukatueleza, ukawaeleza Watanzania lolote.
Hayo kama niliyoongea, kama Watanzania wamesikia, watachuja wenyewe. Sina lingine la ziada.
Basi shukrani sana.
Na mimi nawashukuru sana.
Panapo majaliwa unaweza tukarudi tena.
Wewe sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Morgan.
Na mwenzio?
Yule kwenye male anaitwa Jovano.
Nyinyi watu wa wapi?
Sisi ni media, ni waandishi wa habari, tunatokea hapa Dar es Salaam.
Nyinyi Wazaramo?
Hapana, ni mimi mtu wa mkoani pia, nimekuja Dar es Salaam kutafuta maisha, lakini pia yule ndugu yangu naye ni mtu wa mkoani.
Aha. Sasa lakini mikoa muisemi mkoa gani?
Mimi nimetokea Kibaha maili moja, yule ndugu yangu ametokea kwao kwa Bukoba. Hiyo ndo katoka mbali zaidi.
Aha. Huyo katoka kwetu tulikotoka, nilikotoka mimi.
Haya.
Haya.
Basi shukrani sana.
Asanteni sana.
Sawa, embe shingapi?
500 500.
Na chungwa?
Machungwa hayapo hapa.
Basi sisi tutakula maembe hapa kwa kumaliza tu.